Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ashukuriwe Mungu. Ukienda mahali ukisema mimi ni Mtanzania, wanakukaribisha. Wanasema Watanzania ni watu wakarimu, watu wenye upendo, watu wasiokuwa na fitina, watu wasiokuwa na majungu. Wanatuelewa hivyo kwamba ni wakarimu. Bwana asifiwe. Dhambi na makosa uliyoyafanya siku za nyuma vinaweza kufanya ukapewa jina wakati wa usiku. Bwana asifiwe sana. Mambo uliyoyafanya nyuma, hasa watu ni wabaya, watu sio Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Nyuma ulifanya mambo mabaya, wanakuita jina kwa hayo mambo, kumbe wewe ulishatubu, halafu ulishaacha, halafu unaendelea mbele. Wakikuita hayo majina hayana nguvu, wewe endelea mbele, maana ulishaacha ukabadilika. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu anaitwa mwizi, jina lake sio mwizi, labda anaitwa George, labda anaitwa Johnny, anaitwa Danieli, lakini kwa vitendo vyake vya wizi anapewa jina jingine. Ukisikia huyu ni kahaba, sio jina lake halisi. Jina lake labda ni Mary, labda ni Rosie, labda ni Joy, lakini kwa vitendo vya kikahaba anapewa jina jingine. Bwana asifiwe sana. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ni lazima tuwe waangalifu na yale ambayo tunayanena. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu anayesamehe na kusahau. Ingekuwa mbingu ni za mtu fulani, wengine tusingeenda huko, wangeziba tusiende, lakini mbingu ni mbingu za Bwana. Bwana asifiwe. Wewe umebaki na majina ya zamani, wengine washaacha. Unamhukumu mtu kwa makosa ya zamani, yeye alishaacha. Nimekutana na mtu mmoja leo asubuhi, akaniambia, nyie walokole mnaficha sana watu wabaya. Nikasema kivipi? Akasema watu wanatoka kwenye dini zetu wamefanya makosa mabaya, halafu tunashangaa tunawaona makanisani kwenu ndio wanaimba mapambio, ndio wanarukaruka. Nikamwambia wale watu huko kwenu walifanya mabaya, walipokuja kwa Yesu walisafishwa, wakatakaswa. Hasa kama mnawahukumu kwenye dini yenu kwa majina mabaya, wakija huku wanapewa majina mapya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Dunia inapenda kuhukumu watu kwa majina mabaya ya zamani, lakini mtu akiingia kwa Kristo anafanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita. Bwana asifiwe. Wakati wa usiku tufanyeje? Wakati umekaa, umelia, unagaragara, huoni mlango wa kutokea, watu ni kama wamekuacha. Bwana asifiwe. Unajua, ukipita kwenye jaribu halafu unaweza kuongea wakati wa jaribu, hilo sio jaribu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kusema napenda kuwa kama mhubiri fulani, napenda kuwa kama mtu fulani. Mapito yake moja tu litakuwa moja tu. Penda kufanana na Yesu. Usipende kufanana na mtu fulani, fanana na Yesu. Kuna mapito unapita, sauti haipo, kauli inaondoka, machozi yanatoka tu, machozi yanaongea. Bwana asifiwe. Wanakuuliza mambo haya yamekuwaje, wewe huna la kuongea, machozi yanatoka tu, machozi yanatoka tu.
Wanakuuliza haya yametendekaje? Mbona wewe umeokoka? Mbona wewe ni mcha Mungu? Huyo Mungu wako yuko wapi? Wewe hauna cha kuwajibu, ni machozi tu yanatoka. Bwana asifiwe. Machozi yana sauti, machozi yanasema. Bwana asifiwe. Acha kutangaza majaribu yako kwa watu. Watu hawana majibu yako. Majibu yako yako kwa Bwana.
Yes.
Beseta makaraba katama ya beke rimeze kataka yaba.
Oh yes. Hallelujah.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Unapita kwenye jaribu, ni kama mbingu imefunga, ni kama hujawahi okoka, ni kama hujawahi hubiri, ni kama hujawahi mkiri Yesu. Watu wanakuja walokole, waliojaa Roho Mtakatifu, waliobatizwa maji mengi, wanakuambia wewe umetenda dhambi, kwa nini haya yamekupata? Mbona Mungu hajakusikia? Wewe ni machozi tu, machozi yanatoka tu, kauli haipo tena. Ndio iliyompata Hana. Hana wakati anamtafuta Samueli hakuwa na kauli ya kuongea, alikuwa na machozi mbele za Bwana. Beseta makarabakataba remezeketakamaka. Wewe unaongea sana, ndio maana usiku wako hauishi, ndio maana unatembea gizani. Vitu vingine ni machozi tu. Besetamaka, machozi ya kulia mbele za Bwana. Usilie mbele ya adui yako, atasherekea, atafurahi. Lia chumbani, funga mlango wa chumbani, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, garagara mbele za Bwana, mwambie Bwana, napitia usiku, napitia usiku, mambo hayaendi, naonekana ni kama niko sawa, lakini moyo wangu unavuja damu. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Bwana atakusaidia. Lakini usiku ukiingia, wewe simu yako unaweka vocha ya shilingi 50,000, unapigia watu wote simu. Mwenzenu nakwambia, jaribu liko mbele yangu, yani sijui Mungu kama analiweza. Yani kwa hili sijui nitavuka. Hautavuka kweli, maana umekiri kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Usipende kuongea ongea vitu vyako vizito kwa watu. Funga mlango, lia kwa Bwana, lia. Bwana asifiwe. Nikasema siku moja hapa, kanisa la siku za mwisho hawapendi kulia. Hata wewe sijui uliliaga lini, sijui. Macho makavu. Mtazamaji kwenye ibada. Bwana asifiwe. Watu wanabubujika, watu wanamfurahia Bwana. Anasema katika hili Bwana atanivusha. Naona Bwana atanivusha. Naona Mungu ameshuka. Kama ameshuka atasikia haja ya moyo wangu. Kama ameshuka kwenye sifa ataona haja ya moyo wangu. Bwana asante maana umeshuka. Bwana asante maana umenitembelea. Bwana asante maana naona nguvu zako ziko hapa. Mtu anabubujika machozi, anaona Bwana ameshuka. We ndio kwanza wigi lako. Watu wanaomba, watu wanalia. Bwana asifiwe. Machozi yako yameenda wapi wakati wa usiku? Wakati wa kujiliwa kwako mambo ni magumu, machozi yako kwa Bwana yako wapi? Wewe unalia tu. Wamenisema vibaya. Wamenizulia. Nakwambia wananizulia kila siku. Wananipiga vita. Pole. Unalia kwa rafiki yako, rohoni anacheka. Anasema hey, amezidi kimbelembele. Acha wampige vita, acha wamkomeshe. Usionyeshe machozi mbele za adui yako. Bwana asifiwe sana. Mbele Yako unakuwa ngangari mbele ya adui yako, unamwonyesha unaweza, maana Mungu wako ni mkubwa kuliko adui anayekupiga vita wewe. Bwana asifiwe. Wakati wa usiku maombi yanakatika, mwili hauna nguvu. Piga magoti, lia mbele za Bwana, mlilie Mungu wako anayejua maisha yako, anayejua kushinda kwako, anayejua kushindwa kwako. Mlilie huyo. Acha kulia kwa watu, wewe acha. Wanakuchora tu. Nakwambia alikuja hapa asubuhi mwenzangu saa 4. Ehe. Yaani saa 4 kanieleza mambo yake wewe, nikamsikiliza. Hata ushauri wenyewe akumpa mimi sina. Amelia, ameliaga, akaliaga, akalia, amelia. Hey, we, amelia, aligaragara. Mimi namwangalia tu. Sasa wewe umepata nini? Mwenzako anakuangalia unagaragara. Si bora ugaragare chumbani kwako? Bora garagara chumbani kwako, garagara kwenye gari yako, garagara kwenye bustani yako, garagara ofisini kwako. Wakati umewahi hakuna watu, funga mlango, garagara, lia. Bwana asifiwe. Kanisa halina machozi. Kanisa limekuwa gumegume. Wanafikiri kulia ni ushamba, kulia ni kiroho. Yesu mwenyewe alilia akatoka machozi. Wewe ni nani usilie? Bwana asifiwe sana. Wakati wa usiku tufanyeje? Kwanza, wakati wa usiku msikilize Mungu. Wakati wa usiku msikilize Mungu. Kutoka sura ya 15 mstari wake wa 26. Kutoka 15:26, Biblia inaniambia kwamba akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya aliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndiye Bwana nikuponyaye. Bwana asikie sana. Kumbe ukisikiza kwa bidii sauti ya Mungu, kwanza nasema hata yatia maradhi. Maradhi yanaweza kukimbia kwa wewe kuisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati wa usiku epuka kusikiliza sauti za watu zaidi, sikiliza sauti ya Mungu. Watu wanaweza kushauri vibaya wakati wa mateso, wakati wa kilio, washauri wakiwa wengi wanakushauri vitu vibaya, vitu vibovu ili upotee kabisa. Lakini ukimsikiliza Mungu na kuzishika amri zake, yeye Mungu anakusaidia, anakupa njia namna ya kutoka katika hiyo hali, anakupa njia, anakupa ufunuo namna ya kutoka mahali ulipo ili ya kwamba uendelee kuwa salama. Bwana asifiwe sana. Zaburi 119 mstari wa 55. Zaburi 119 mstari wa 55 inasema, wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako, e Bwana, nikaitii sheria yako. Hayo ndiyo niliyokuwa nayo, kwa sababu nimeyashika mausia yako. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, wakati wa usiku unamkumbuka nani? Daudi anasema wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako, e Bwana, nikaitii sheria yako. Wakati wa usiku mkumbuke Bwana. Mkumbuke Bwana. Mkumbuke kwa sadaka, mkumbuke kwa kutoa muda wako, tembelea wengine. Bwana asifiwe. Katie moyo wengine. Kipindi fulani nilienda kujifungua Aga Khan, nilikuwa na tumbo kubwa, Nikafikiri labda nina watoto mapacha. Wakati nimelazwa kule wadini, akaja mdada mwingine ana tumbo kubwa kama mimi. Akanambia, wewe si Mama Mgetta wewe? Nikamwambia ndio mimi. Akanambia mimi nafanyiwa operation saa 4. Ukiniwekea mikono tu mimi naenda kujifungua salama. Nikasema Mungu naye ana mambo. Yaani mimi mwenyewe hapa niko hoi. Nasubiri dakika atasema nini. Huyu binti ana imani kubwa. Anasema nikimwekea mikono. Nikanyanyuka na tumbo langu. Unajua mtu mwenye mimba anatembea hivi. Bwana asifiwe. Nikaamka na tumbo langu. Nikaambia kaa kwenye sasa, mtu ana tumbo kubwa na mimi na tumbo kubwa. Piga hiyo picha sasa. Alafu namuombea eti asifanyie operation, alafu mimi sijajua ya kwangu yanakwenda kwendaje. Bwana asifiwe. Nikaweka mikono. Nikasema kwa jina la Yesu, operation ya saa 4 haitofanyika kwa jina la Yesu. Unakwenda kujifungua salama kwa jina la Yesu. Imetendeka. Bwana asifiwe. Akarudi kwenye chumba chake. Akaenda huko. Bwana asifiwe sana. Daktari akanifuata mimi. Akasema, mama, mapigo ya mtoto yanakwenda chini. Inabidi haraka sana ukafanyiwe operation. Nikasema, Mungu, sasa haya ndio mambo gani haya? Yaani mimi namwombea mtu kwa ujasiri wote huu hapa. Halafu mimi ndo napelekwa Mungu. Jamani. Wakati napelekwa theater, yule mama anatoka kwenye chumba cha leba, anasema mnipeleke kwenye ile wodi ambayo amelazwa Mama Mgetta, mimi nimejifungua salama nikamshuhudie. Mimi na mimi ndio kwanza nimefunikwa shuka jeupe hivi, napelekwa theater. Yaani Mungu ana makubwa. Bwana asifiwe sana. Nikaenda pale mimi nikafanywa operation, nikamaliza. Wakati ninaamshwa, mimi nilikuwa nanena kwa lugha tu, rese kitaka baka robo katama riseta makasekata. Dada yangu akaja, yule pale ni shahidi. Alivyokuja akajua mimi naomba, akaungana na mimi rasa tabarese te ke ke ke. Wewe madaktari wakasema, wewe mbona unampigia Mungu kelele? Akasema naomba sasa, huyu bado ndio ana yani dawa hazijaisha. Wewe usimpigie makelele. Wakati kumbe naomba katika roho. Bwana asifiwe sana. Kilichokujaza wewe ndicho utakachoongea. Bwana asifiwe. Ikabidi dada yangu akatulia kimya, akaambia au hajaamka, we tulia tu. Akatulia kimya. Mimi niko risa tabaka robo keseteka. Yaani nafikiri mshono ulikuwa unapata shida bana, naongea kwa nguvu zote. Baada ya kutulia wakaniuliza, wewe unasali wapi? Kwani ni nini? Akasema, utuambie. Nikamwambia nasali kwa Mama Rwakatare Mlima wa Moto. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nini? Wakaanza kuniambia kilichotokea. Binti akaja na mtoto asubuhi. Namshukuru Mungu kwa kweli sifanyia operation. Ile saa 4 iliyofika tu uchungu ukaja, nikajifungua salama. Bwana asifiwe. Mahesabu ya Mungu hayachunguziki. Ningejihurumia nikasema, mimi mwenyewe hapa niko hivi sasa nafanyaje sasa bwana, usiaende tu, mimi nimechoka hapa. Lakini nikafanya hiyo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine usijihurumie. Acha huruma za Mungu zifanye kazi ndani yako, usijihurumie. Wewe isikilize sauti ya Mungu wakati wa usiku, wakati wa mapito, wakati wa kulia, wakati wa vita. Mungu anaongea nini na wewe? Na wewe unasema nini? Daudi anasema wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako. Bwana asifiwe sana. Wakati wa shida unaambia Mungu, uliyenitoa mahali pale na pale na pale na pale na pale, hata hapa nitatoka tena. Bwana asifiwe.